Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika rojo la bamia lenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana na usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kujifunza namna ya kupika pishi hili. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Kwa kuanza pishi letu nitaenda kutoa shina la bamia kama jinsi unavyoona, kwani hatuna budi kuliondoa, hatulihitaji katika pishi letu la leo. Na nitaondoa shina yote nitahakikisha imetoka, na baada hapo nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo tu vya kawaida. Usikate vidogo sana, unakata tu vipande vya kawaida ambavyo kwako vitakuwa vizuri kwa kula. Kama jinsi unavyoona mimi nimependa hivyo. Na baada hapo nitaenda kutumia kitunguu kimoja, nitakata kwa urefu refu na pia nitakata kwa upande upande. Kitatosha tu kwa ajili ya kupika rojo letu la leo. Nitahakikisha vitunguu vyangu vinakuwa vidogo ili kuleta muonekano mzuri wa bamia. Na pia nitaenda kukata pilipili hoho kwa urefu refu na pia nitaenda kukata kwa upande upande ambapo nitahitaji aina ya cubes cubes kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kutumia karoti moja, nitaikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Unaweza ukatumia viungo zaidi ama wewe mwenyewe unavyopenda kulingana na wingi wa. Na pia hapo nitaenda kutumia nyanya moja ambayo nitaenda kuipasua katikati na pia nitaikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi vitokavyo katika YouTube channel hii. Hii ni Mapishi Food Life. Na baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata. Pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo tayari tulikuwa tumeshakatakata kwa aina ya cubes cubes kama jinsi unavyoona. Tena kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, ili vitunguu vyangu visiungulie, sitaki viungulie. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti ambazo tayari tumeshazikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia nitaenda kuchanganya, bila kusahau tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima, unaweza kutumia ama usitumie. Na pia nitaenda kuweka nyanya moja ambayo tayari tumeshaikwangua pia. Nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu kama jinsi unavyoona, bila kusahau karanga za kusaga, zinaleta ladha nzuri sana kwenye mboga zetu na pia zinafanya supu kuwa nzito. Na baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri, nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Baada hapo nitaenda kuweka maji kidogo sana kwa ajili ya kuchemshia bamia zangu. Unaweka maji kiasi ambayo itatosha kuchemsha bamia. Nitaenda kuweka bamia ambazo tayari tumeshazikatakata kama jinsi unavyoona. Bamia zangu ni kiasi tu, wewe kama zako ni nyingi unaweza kuweka maji zaidi. Niliona kama vile haya maji hayatoshi kuivisha bamia zangu, so hivyo nilianza kuongeza tena maji mengine ili kuhakikisha kwamba bamia zangu zinaiva na zinakuwa nzuri. Asante sana kwa kusubscribe, asante sana kwa wewe ambao tayari umesha subscribe. Pia na wewe ambao hujasubscribe usisahau. Na nitaenda kufunika sufuria kama jinsi unavyoona, nitapika mpaka pale bamia zangu zitakapokuwa laini. Baada hapo kama jinsi unavyoona bamia zimeshaiva, lakini nitaenda kunogeza kwa nazi. Nitaweka kijiko kimoja cha nazi kama jinsi unavyoona, na nitaenda kuchanganya ili bamia ziweze kuchanganyikana vizuri na nazi, kwani nazi hii ni ya dukani. Pia nitaenda kufunika, nitapika kwa dakika moja. Hii ni kwa ajili tu bamia na nazi kuchanganyikana vizuri. Na baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri, tayari pishi letu limesha kuiva. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu sana, na pia usiache kucomment hapo chini, kulike na kushare ili na wenzako waweze kujifunza, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba tuandikie hapo chini jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kukutaja katika video zingine zinazofuata. Na pia ningependa kujua unapikaje rojo la bamia nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la rojo la bamia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii, mkono wako kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tutakuletea vipindi mbalimbali na tutaenda kukuelimisha kuhusiana na mambo ya upishi. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe na pia kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia katika vipindi mbalimbali vya mapishi, na bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana, kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.